J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
E bwana, niko na Omar BULLA hapa, tunazungumza mambo ya kispoti ambayo yanaendelea hapa kwenye soka la nyumbani, na kikubwa si tukiwa hapa wawili, mimi naitwa Babu Ali nikiwa na Omar BULLA ni watatu, ambaye pia unaweza kuachia komenti yako hapo chini ikawa ni vizuri kabisa. Omar BULLA, vipi?
Tuko vizuri kaka, mambo vipi? Habari za muda mrefu.
Nashukuru Mungu tuko vizuri.
Ndio, karibu.
Omar BULLA, cha kwanza ambacho nataka tukizungumze siku hii ya leo ni kuhusu Ngao ya Jamii Dabi. Ngao ya Jamii Dabi imepangwa tarehe 16. Tunaona ratiba imekuwa tight sana. Tukianzia mwezi wa 9 ukianza kuna mechi za World Cup hapo kwa timu ya taifa. Lakini pia tunaona tarehe 10 Simba Day itakuwa tamasha, Mwananchi siku yake itakuwa ni tarehe 12, 16 tunaingia kwenye dabi, around kwenye tarehe 19 mpaka 20 20 huko CAF Champions League. Kikubwa tarehe 16 ndo tunaenda kuigusa Young Africans Simba Sports Club Ngao ya Jamii. Lakini kuna taarifa ambazo zinaenea katika mitandao ya kijamii zikihusisha kama tetesi, kwa sababu Simba haja confirm wala bodi ya ligi sijaona ametoa hilo, lakini ikisemekana Simba kama mchezo huo kwao wanaona ratiba imewabana hivi, wameomba, hawajagoma kucheza, ila pengine kama inaweza kufavor kasogezwa mbele au namna yoyote ikafanyika. Nataka nifahamu wewe kama mchambuzi, kama mdau wa soka, kama pia mwanahabari, mtangazaji, maoni yako ni yapi katika hilo?
Maoni kwanza kuhusiana na mchezo wa Kariakoo Derby. Nataka nione Kariakoo Derby, nataka nione mechi kati ya Simba na Yanga mapema kabisa, kwa sababu hizo ndio timu ambazo zimekuwa zikituwakilisha sisi kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia ndio ambazo zinabeba taswira ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo nataka nione kwa sababu ndio ambayo itajaribu kunitengenezea mazingira ya kuona Yanga amejiandaaje, Simba amejiandaaje. Kwa hiyo baada ya Kariakoo Derby tutapata nafasi ya kufahamu Yanga timu yake na ubora kiasi gani na udhaifu kiasi gani, the same to Simba, ubora kiasi gani na udhaifu kiasi gani. Kwa hiyo mechi ya Kariakoo Derby, by the way, nimefurahi kuwa mapema tarehe 16. Lakini nikija sasa kwenye hilo ambalo umelizungumza kwamba kuna tetesi kwamba mechi inaweza isiwepo, kwamba klabu ya Simba wametuma barua, wamepeleka maombi kwa wenye mamlaka kwamba mechi hiyo ya Kariakoo Derby isiwepo kutokana na kubana kwa ratiba. Kwanza nadhani kama ikiwa ni kweli, kwa sababu ni kitu ambacho kinazungumzwa kama tetesi, ikiwa ni kweli ni maombi ambayo hayana mantiki na ni maombi ambayo kama mimi ningekuwa ndani ya bodi ya ligi, I mean, ningekuwa ndani ya TFF kwa sababu ndio yenye mamlaka ya mchezo, ningeyafutilia mbali, yani nisingewasikiliza, unanielewa? Kwa nini? Sote tunajua namna ratiba ilivyo tight this year kutokana na uwepo wa michuano ya CHAN, Babu Ali, ndio maana tunaona pia hata ligi yetu imechelewa kuanza. Tunaongea ligi yetu itaanza kwa tarehe 17 mwezi wa 9. Ni mbali sana na tulivyozoea ligi yetu inavyokuwa inaanza, na sababu tunafahamu ni michuano ya CHAN. Sasa kila timu ilikuwa inafahamu kwamba this year kutakuwa na michuano ya CHAN na pamoja bid ndio ambayo itatuhusisha sisi Tanzania pia Kenya na Uganda. Kwa hiyo kila timu ilikuwa ishajiandaa kwamba ligi this time around itachelewa, lakini pia walikuwa wanafahamu kwamba kutakuwa na michuano ya kimataifa kwa zile timu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ikitokea timu moja ikawa inaona kwamba wao ratiba yao ndio itakuwa ngumu sana kuliko wengine, hilo linakuwa halijakaa sawa. Haiwezekani leo hii Simba aone kwamba yeye ratiba yake ndio imebana sana, kwa sababu tunavyozungumza kuhusiana na hiyo mechi ya Kariakoo Derby, wanacheza Simba na Yanga tarehe 16. Young Africans nao katika hichi kipindi cha michuano ya kimataifa kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 21, wao pia watakuwa na ratiba ya kucheza mechi, si unanielewa? Na wanasafiri kwenda Angola, sawa. Kwa hiyo Young Africans naye pia angeweza ku raise dispute kuhusiana na ratiba kwamba Ngao ya Jamii isichezwe kwa sababu na mimi pia ratiba itanibana. The same applies to Azam FC. Ligi inarejea tarehe 17. Azam naye ana michuano ya kimataifa, naye pia angeweza ku raise dispute ligi isogezwe mbele kwa sababu kwenye kipindi cha tarehe 19, tarehe 20 na 21 wanacheza mechi za kimataifa. The same applies to Singida Black Stars. Kwa hizi timu zote ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa zingekuwa na nafasi ya kuweza kulalamika kwamba ligi isogezwe mbele. So kwa Kwa maombi ama maoni yaliyotolewa ama hicho ambacho kinazungumzwa kwamba Simba wamepeleka maombi kwa TFF shirikisho kwamba mechi mechi hiyo ya ngao ya hisani isogezwe mbele ama isiwepo kabisa, ni maombi mfu. Na to be honest, mimi nikiulizwa kama ningeambia labda nitoe ushauri, ningeatupilia mbali maoni hayo. Yaani sio kitu ambacho tunabidi tuki-entertain. Ligi yetu tusiipe nafasi ama tusipendekeze mazingira ya kutoa room kwa vilabu kupanga kanuni. Yaani klabu ipange kwamba nitacheza lini, nitacheza muda gani, nitacheza saa ngapi. Sio kitu kizuri, kwa sababu leo hii ukishatoa hiyo room, kila timu kati ya zile timu 16 itakuwa inatoa hizo excuses kwamba mimi nataka nicheze saa ngapi, mimi nataka nicheze lini, bwana mimi naombeni mechi yangu isogezwe mbele. Zamani tulikuwa na hiyo kasumba kuelekea mechi ya Kariakoo Derby. Kila Kariakoo Derby inavyofika inabidi tupate kama wiki moja hivi ama mbili za maandalizi, kitu ambacho hakikuwa sawa, na baadaye wasimamizi wa ligi wakaona kwamba hakikuwa sawa na ndio maana wakaipiga chini. Kwa hiyo sasa hivi Kariakoo Derby tunaiona, mtu unaweza ukacheza mechi wiki iliyopita, wiki ijayo unacheza Kariakoo Derby, si unanielewa? Sasa kama waliweza kuondokana na hiyo kasumba kwenye Kariakoo Derby, nayo wanayo nafasi ya kuweza kuondokana na hizi kasumba za vilabu kupeleka vimemo sana. Yaani haina afya klabu kuwa zinapeleka sana vimemo. Hakuna mtu ambaye anaonewa. Kikanuni kutoka tarehe 16 mpaka tarehe 20 kuna siku ambazo zinaruhusiwa kikanuni. 16, 17, 18, 19, tarehe 20 una mechi. Kutoka Tanzania mpaka Botswana ni siku moja tu. Yaani ni masaa, yani ni saa kadhaa mpaka Botswana. Haitakuwa na maana, yani kwa mfano labda haitakuwa na maana mechi ya ngao ya jamii isiwepo kwa sababu eti Simba atakosa muda wa maandalizi. Unaweza kucheza mechi yako tarehe 16, tarehe 16 hiyo hiyo ukafunga safari ukaenda Botswana. Tarehe 16 hiyo hiyo na ukafika tarehe 16 hiyo hiyo. 17 ukafanya mazoezi ya recoveries, 18 ukafanya mazoezi madogo madogo ya mbinu, tarehe 19 ukafanya mazoezi ya mbinu, tarehe 20 ukashuka dimbani kucheza dhidi ya Gaborone United. Kwa hiyo kama maoni yayo ama kama ombi hilo litakuwa lina ukweli, nadhani Simba watakuwa wamekurupuka na waache kukimbia kimbia, wawape watu nafasi ya kuishuhudia timu yao, wawape watu nafasi ya kuona namna ambavyo wamejiandaa. Walikuwa Misri wamefanya maandalizi ya kutosha. Unataka maandalizi gani mengine? Kwamba hutajiandaa vya kutosha kucheza na Yanga tu, kwamba kucheza na Yanga kuelekea kwenye mechi ya Gaborone United hautajiandaa vya kutosha. Maandalizi unayoyafanya Misri sasa hivi yamebeba mwenendo mzima wa msimu wako, yamebeba mwenendo mzima wa michuano ya kimataifa. So kujiandaa sasa hivi Simba ndo anajiandaa kule Misri pre-season. Utakapokuja kucheza na Yanga upo katika kipindi cha msimu, yani msimu umeshaanza. Utacheza na Yanga, utapumzika ndani ya siku 4-3, utacheza na Gaborone United, utarudi Tanzania, utapumzika siku 2-3, utacheza tena na Gaborone United. Kwa hiyo tuache excuse, tuache kukimbia kimbia, tuwape watu nafasi ya kuzishuhudia timu zao kwa ajili ya kujua msimu wa 25-26 timu zao zitakuwa ziko katika mustakabali wa namna gani.
Omar BULLA, unadhani Simba kwenye hilo wanakimbia? Umetumia kauli ya kukimbia, na labda je, squad yao unadhani labda pengine uchovu wa wachezaji, mechi kuwa nyingi, hii inatokana labda wanahisi hawana squad pana ambayo inaweza kujitosheleza katika michezo yote?
Sio kwamba Simba wanahisi hawana squad pana, tumeshathibitishiwa baada ya mchezo jana na yani baada ya mchezo wa Simba jana wa pre-season kule Misri, kocha Fadlu Davids, kwa ambao wamesikiliza mahojiano, kocha amedhihirisha ama ametanabaisha ya kwamba anahitaji kiungo mshambuliaji mbunifu zaidi ambaye hayupo kwenye kikosi chake. Kwa hiyo hapo kocha mwenyewe haamini katika kile ambacho yuko nacho. Ana mchezaji Jean Charles Ahoua, mchezaji aliyehusika kwenye mabao mengi msimu uliopita kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Anaye Neo Maema, mchezaji ambaye ni pendekezo lake. Hapo hapo kocha anakuja anatuambia kwamba anahitaji kiungo mshambuliaji mbunifu zaidi ambaye hayupo kwenye kikosi chake. Amemuomba mzabuni Jayrutty afanikishe hilo, asajili mchezaji mbunifu. Hii inatupa alert kwamba Simba kuanzia kwenye benchi la ufundi hawana imani na kikosi chao.
Na ndio maana hiyo kauli ulioniuliza kwamba Simba wanaogopa inaweza ikawa na ukweli. Huwezi ukawa, yani timu ya mpira wa miguu haiwezi kuogopa kucheza mechi za mpira wa miguu kwa sababu ndio kitu ambacho yani timu ya mpira wa miguu ni kwa ajili ya kucheza mechi za mpira wa miguu. Kwa kuogopa inaweza isiwe kauli sahihi, ila hawana imani na timu yao. Mpaka unasikia kocha ambaye ndiye anaibeba timu, anaibeba maono ya timu, anazungumza kwamba anahitaji kiungo mshambuliaji mbunifu zaidi. Hii lazima ikupe maswali mengi. Unanielewa? Hauna imani na mchezaji uliyemsajili mwenyewe. Neo Maema amekuja Simba, lengo awe aje kucheza kiungo mshambuliaji, si ndio? Na ndio position ambayo anacheza Neo. Sasa leo hii umetusajilia Neo Maema, alafu hapo hapo tena unasema Jayrutty nisajilie kiungo mshambuliaji mbunifu. Ni kitu ambacho kinachekesha kidogo. Sasa ni kweli Simba hawana imani na timu yao, na maswali ambao wameanza kujiuliza wenyewe yanaibua tena maswali kwa mashabiki, yanaibua maswali kwa sisi wadau wa michezo kwamba kama tumebaki takriban na wiki mbili, alafu unaanza kutoa statement za kwamba huna imani na wachezaji waliopo kwenye eneo la kiungo mshambuliaji la timu yako, then I don't know, labda Fadlu anajaribu kutaka kutengeneza excuse kwa sababu ndicho ambacho anajaribu kukiona hapa. Unamkosea adabu nyota wako Jean Charles Ahoua ambaye amekutengenezea mabao mengi msimu uliopita. Unawakosea adabu hata benchi la ufundi ambalo umeshirikiana nalo kwa kiasi kikubwa kutengeneza huo ubunifu kwenye hilo eneo. Unawakosea hata viongozi ambao wamekupa pesa kwa ajili ya kusajili mchezaji unayemtaka wewe. Mohamed Dewji ametoa pesa kwa Fadlu Davids kwa ajili ya usajili. Fadlu Davids amesajili Neo Maema. Nadhani baada ya kumuona Neo Maema katika mchezo wa jana, Fadlu akapiga mstari kwamba hatoshi. Sasa kutokutosha kwa Neo Maema ndiyo kukaibua kauli ya kwamba Jayrutty atusaidie tusajili mchezaji mbunifu, something which is fishy and not right. Simba wanafikirisha, Babu Ali. Simba wanafikirisha kwa kiasi kikubwa mno. Wanafikirisha, na wasipoangalia msimu ujao 25-26 unaweza ukawa ni msimu wa disaster. Na inaonekana kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, viongozi wa Simba watamchoka Fadlu Davids. Ameshaanza kuonekana ni kocha mwenye excuse nyingi. Ameshaanza kuonekana ni kocha mwenye visababu vingi sana. Naiona Simba yenye kwenda kustruggle msimu ujao, na Fadlu atapata njia ya kuescape lawama kwa hii kauli aliyoitoa jana. Anahitaji kiungo mshambuliaji mbunifu. Pesa zile zile zilizotumika kwa Neo Maema, kwa nini usingekubali ziongezewe alete kiungo mshambuliaji mbunifu?
Chaguo lake la kwanza ilikuwa Faisal Salum
Sasa Faisal msimu uliopita na Jean Charles Ahoua msimu uliopita, nani ameonyesha ubunifu mkubwa? Yaani tukiulizana tu maswali ya kawaida. Ubunifu, yani basic ya ubunifu. Ubunifu ni ukupe magoli, utengeneze magoli, si ndio? Kwa maana ya goals and assists. Mchezaji mbunifu namba zake kwenye magoli, namba zake kwenye assist zitacorrelate, si ndio? Kwa sababu hakuna ubunifu bila magoli, hakuna ubunifu bila assist. Una mchezaji aliyehusika kwenye mabao mengi na assist nyingi msimu uliopita, alafu unasema unataka kiungo mshambuliaji mbunifu. Faisal hawezi kukaa kitanda kimoja na Jean Charles Ahoua kwa msimu uliopita. Level ya ubunifu ya Ahoua ndio imempa yeye goal contribution nyingi kuliko mchezaji mwingine yeyote. Kwa ubunifu, msimu uliopita mchezaji ambaye anaweza akaimba wimbo mmoja na Ahoua ni Pacome Zouzoua, na Pacome anakuja second baada ya Jean Charles Ahoua. Sasa unasemaje kwamba huna kiungo mshambuliaji mbunifu wakati una mchezaji aliyehusika kwenye goal contribution nyingi kuliko mchezaji mwingine yeyote ndani ya timu 16 za NBC Premier League? Inafikirisha. Faisal kwa msimu uliopita, Jean Charles Ahoua Babu Ali kwa msimu uliopita, nani unaondoka naye kwenye hicho kipengele cha
kwa namba
kwa sababu namba si ndo zina result kutoka kwenye ubunifu. Yaani ubunifu, kwa sababu ubunifu result yake ni hayo manamba, goals and assist huwezi kupata kama hauna kiungo mbunifu.
na Jean Charles.
Ubunifu wa Jean Charles Ahoua kwenye kupiga free kick vizuri ndio umewapa Simba mabao. Ubunifu wa Jean Charles Ahoua kwenye kutengeneza mazingira kwa wenzake kufunga ndio umewapa Simba mabao kutokana na assist za Ahoua. Sasa ukiniambia Ahoua sio mbunifu, nitakuwa najiuliza sasa unataka mbunifu nani? Unataka Kevin De Bruyne? Unataka Bruno Fernandes? Unataka labda Martin Odegaard? Labda unamtaka Imam Ashur kutoka Al Hilal, I mean Al Ahly. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kama anamhitaji kiungo ambaye atakuwa ni zaidi ya Jean Charles Ahoua, hawezi kupatikana Afrika. Ama Afrika uende ukawachukua kina Carlos Ribeiro. Kama Afrika unataka ukawachukua labda kina Imam Ashur, Al Ahly wanakuachia Imam Ashur. Unaenda kumchukua kwa kiasi gani Imam Ashur? Mchezaji ambaye ametoka Europe, amesajiliwa na Al Ahly kwa billions of money. Ni kitu cha kuchekesha, na anataka kujaribu kuishi nje ya uhalisia. Na Fadlu anatakiwa akumbuke yupo Tanzania. Unajua kuna mazingira timu za Morocco ambapo alikuwa kama kocha msaidizi ndani ya kikosi cha Raja Casablanca wanaspendi sana kwenye usajili. Timu za South Africa wanaspendi sana kwenye usajili na wanalipa vizuri. Ukienda kwenye payroll ya Mamelodi Sundowns unaweza ukashika kichwa mwenyewe baada ya kuona mamilioni yanayoteketezwa kwenye kulipa mishahara tu wachezaji. Sasa Fadlu anatakiwa afahamu yuko Tanzania, timu zetu hazijafika kwenye hizo bajeti za Al Ahly, timu zetu hazijafika kwenye bajeti za Mamelodi Sundowns, timu zetu hazijafika kwenye bajeti za Esperance de Tunis wala MC Alger. Sasa ukitaka Simba iishi kwenye uhalisia wa Mamelodi utakuwa unachekesha. Fadlu anatakiwa akumbuke mapema, Simba sio Raja Casablanca, hawawezi kuspend eti bilioni 3, bilioni 4 kumsajili mchezaji mmoja. Ni kitu ambacho hakipo, asijidanganye Fadlu Davids.
Bwana BULLA, kwenye hiyo topic tumalizie kwenye swala hili. Ally Kamwe tumemsikia akizungumza, kuna kitu ambacho alikuwa amekiongea akisema kwamba wao hata siku ile ya Mwananchi wako tayari kucheza na Simba Sports Club. Hii kauli wewe inakufundisha nini au inakupa taswira gani?
Yanga wako tayari kucheza na Simba muda wowote ile. Wachezaji waamshwe Avic Town pale saa 8 za usiku. Wako tayari kucheza na Simba kwa sababu Yanga wana kila confidence ya kucheza na Simba, kwa sababu mechi takriban 5 tunazungumza za karibuni, Yanga amemfunga Simba. Si unanielewa? Kwenye kushinda dhidi ya Simba ndiko ambapo kunawapa confidence wa kina Ally Kamwe kusema wanataka kucheza na Simba muda wowote. Sasa leo hii Yanga hawawezi kuogopa kucheza na Simba katika mazingira yoyote yale, kwa sababu ni timu ambao wanaiweza. Alichokizungumza Ally Kamwe ni katika kuonyesha arrogance ama confidence ya kwamba huyu Simba mnayemuona, huyu Simba aliyefika fainali ya CAF Confederation msimu uliopita, mimi namtaka muda wowote. Na Mwananchi Day ama ile Simba Day ni mechi ya kirafiki ambayo Yanga ana uwezo wa kuamua kucheza na timu yote duniani. Simba ana uwezo wa kucheza na timu yote duniani. Kwa hiyo inawezekana Simba wangeweza kutuma barua kwa Yanga, njooni tucheze mechi ya kirafiki. Inawezekana Yanga kutuma barua kwa Simba, njooni tucheze mechi ya kirafiki. Kwa hiyo kwa Ally Kamwe kusema wako tayari kucheza na Simba kwenye ile siku ya Mwananchi, yani ile siku ya Mwananchi waiue wacheze na Simba ngao, kwa maana ya tarehe 10. Kwa sababu ya confidence walionayo, Yanga sasa hivi wana confidence ya kucheza na Simba muda wowote. Babu Ali hawaogopi Simba, wanawaheshimu kama wapinzani, wanawaheshimu kama watani wao wa jadi, lakini hawaogopi kwa sababu ya matokeo ambayo wanayapata. Yanga anashinda katika hali zote sasa hivi, unanielewa? Kwa hiyo Yanga ama Ally Kamwe anajaribu kuonyesha confidence ya Yanga mbele ya kucheza na Simba. That's it.
Bwana Clement Mzize bwana, taarifa zilikuwa
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye